Kamati ya Ulinzi wilaya ya Mlele mkoani Katavi imewakamata watu 67 wakiwemo watu 65 raia wa nchini Ethiopia ambao wameingia nchini bila kibali pamoja na dereva mmoja na dalali mmoja ambao walikuwa wakiwasafirisha raia hao wa Ethiopia kwenda Tunduma kwa kutumia lori la mafuta. Akizungumza mara baada ya kukamatwa watu hao, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Mlele ambaye ni mkuu wa wilaya hiyo Alhaji Majidi Mwanga amesema watu hao wamekamatwa katika kizuizi cha Kamsisi, kata ya Kamsisi, wilaya ya Mlele mkoani Katavi, barabara ya Tabora Mpanda. DC Majidi amesema kukamatwa kwa watuhumiwa hao ni ushirikiano mzuri kati ya serikali na wananchi, kwani walipata taarifa kutoka kwa raia wema kuwa kuna lori la mafuta lenye namba za usajili T 952 DFD ambalo linatokea Mwanza kuelekea Tunduma limebeba wahamiaji hao ndani ya tanki linalotumika kubeba mafuta.
Kwa kipekee, kwa niaba ya viongozi wenzangu wa wilaya, niwapongeze sana vijana wetu hawa wa uhamiaji pamoja na wote ambao ni watumishi wa umma ambao wamefanya kazi katika geti letu Kamsisi. Lakini pili, nitoe rai tu kwa watumia barabara, lakini ukubwa madereva na wamiliki wa magari kama haya. Ni aibu kubwa sana na ni nje kabisa na haki za binadamu kumweka binadamu mwenzako kwenye tenki la mafuta. Tenki la mafuta limeandaliwa mahususi kwa ajili ya mafuta, lakini ni maajabu leo gari hii ambayo ni ya mafuta tunadhani imebeba mafuta, lakini imebeba binadamu. Tuwe na huruma, tuwe na utu, lakini tuwe na uzalendo. Pamoja ni watu binafsi, lakini lazima waonyeshe uzalendo kwa nchi yao. Wanasafirisha wageni kutoka nje ya nchi ya Tanzania, wanawapeleka huko ambako wanawapeleka, jambo ambalo ni nje kabisa kabisa na utamaduni wa Kitanzania. Kwa tutoe rai tu, lakini kubwa, malori kama haya yana baadhi ya mizani ambazo hawapiti, na miongoni mwa mizani ambayo wanasema hawapiti ni hii ya Kamsisi, ambao wanasema wanakwenda mbali, lakini dereva anaonyesha uongo. Katika mizani ambazo tumeziona inaonyesha kabisa kwamba anatoka Dar es Salaam akiwa na nishati ya diesel kwenda Inyonga, lakini cha kusababisha kumbe hakutoka Dar es Salaam, lakini katoka Mwanza kuchukua hawa wahamiaji haramu. Vijana hawa wako 65, na ukiwaangalia ni vijana wadogo kabisa, wadogo kabisa. Nitoe rai tu kwa watumia barabara na wamiliki wa magari kuwa wazalendo kwa nchi yao. Hakuna mtu mwingine atakuja kutulindia nchi yetu.
Kwa upande wake, dereva wa gari hiyo Sadiki Msomola amesema hiyo ni mara yake ya kwanza kufanya kazi hiyo na alipewa mbinu hizo na kaka yake ambaye alikuwa ni dereva wa malori.
Sema sasa vizuri.
Na braza wangu hapo. Nikamwambia sijawahi kufanya hiyo kazi. Yeye akaniambia, akanielekeza hapo, akaniambia kazi itakuwa nzuri, tutaenda salama, tutarudi salama. Ndio.
Kwa hiyo hao uliopakilia wapi?
Mwanza.
Sehemu gani? Tupe Mwanza sehemu fulani na nini na nini.
Ukifika Usagara unaingia hivi ndani. Maana pale katikati kuna polipoli, ndo nikazungusha gari nikawapakia. Nikaja huku.
Kwa hiyo ulikuwa unaelekea wapi?
Tunduma.
Naam?
Tunduma.
Tunduma. Kwa hiyo ulipigiwa simu na nani?
Abdo.
Ni nani yeye kwako?
Ni braza wangu wa kazi, alikuwaga dereva wangu kipindi mimi and boy. Baadaye akaja akaacha kazi ya udereva, ndo alinipigia simu.
Ulipita kwenye vituo vya mizani vingapi leo? Kuanzia mwanzo.
Nilipita Tinde.
Uliingia?
Niliingia. Nikaja nikapita Puge. Pale tuingiage mzani, hata kama una mafuta unaenda Mwanza tuingiage.
Ashura Kazinja, Moka Media.